Ama kwa hakika Waswahili wanasema tembea uyaone, na wengine wakasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hivi ndivyo ilivyotokea huko Wete katika jimbo la Gando, ambapo mume ametoa talaka kwa mkewe kisa uchaguzi. Kamera ya Kidau cha Fanani imenasa tukio hilo la kusikitisha baada ya kumulika viunga vya jimbo la Gando wilayani Wete na kukutana na mmoja wa wanawake waliofikwa na kadhia hiyo, Bi Zawadi Ali Haji, na hapa anaelezea kilichomfika.
Mimi ndo niachwa hapa kipindi hicho cha siasa, kwa sababu mume niambia nkenda nkipiga kura ndiyo talaka yangu, na mimi nkenda. Kurudi ndo ujani kwa shasifa. Kwenda kapiga kura nkanchagua rais nayemtaka mie, huyu Hussein na Salim Musa, wote hao nikawachagua, kwa sababu ndio yeye hakuwataka, sikumfuata upande wake atakao. Sasa mimi nafuata upande wangu ninaotaka.
Mzazi wa Bi Zawadi, Bwana Zani Hamadi Idi, mkazi wa Wete, anaelezea mkasa huo kwa masikitiko makubwa na kusema kuwa binti yake huyo amerejea nyumbani akiwa na mtoto wake mdogo.
Tokea uzuri kwa sababu alipoanza kumposa huyu ni mwari na mama yake huyu alikuwa ni mwana CCM mtoto hapa, na alipokuja tulimwambia wajatuolea mwenetu, lakini huyu yuko upande wa CCM na yeye huyu mwanamume alikuwa ni CCM. Baada ya kukaa akagombana na wazazi wake, ndio alipotoka CCM akajifanya kafu kwanza, baadaye ndio akaja ATC. Lakini wakati wote hawana ugomvi, ikifika wakati wa siasa tu, kura ya maoni ile, kura ya kujirejea mara ya pili ile, alimkataza huyu, na sisi tusimtilie mdomo. Hakuja kupiga kura ya kurejea ile, akakaa kwake. Na safari hii amtilia tena usende kupiga kura, kwa sababu ajua huyu ni against na yeye, huyu ni CCM, yeye ni ATC. Sasa hilo sio wao hatuwaingilii, lakini hii kuacha sasa, kamwacha kweli eh? Alimwacha na sasa hivi yupo nyumbani hapa, ni kama unavyomuona, na sisi wenyewe tunaye. Ala hajaja akatuambia jamani, yeye nilifanya makosa hivi, amri kadhaa kadhaa kadhaa, mtoto namtaka mimi nimrudishe kwangu, basi tungalimpa. Lakini kajifanya yeye kujizuia na sisi tumejizuia. Kwa hiyo sasa ninaye mwenyewe hapa na mtoto wake mmoja nyewe, ama huyu hapo mdogo anaye yupo hapa hapa nyumbani, wengine anao yeye huko. Lakini si jambo zuri hili, huu ni mchezo tu, ingawa tuania dola, si kama mchezo wa mpira. Mimi nakataa kwa siasa ni mchezo wa mpira, mimi sitaki, kwa sababu hapa tunawania dola, kule tunafanyia kikombe tu, tukirudi twachekana basi.
Mzazi mwingine aliyejitambulisha kwa jina la Jafari Suleiman naye akaeleza mkasa wa binti yake kuachika kwa sababu za kisiasa, huku baadhi ya jamaa wakiwemo majirani wakishangazwa na tukio hilo.
Wangu aliachwa kwa habari ya siasa, alikwenda akakaa PO Changamwe, aliporudi jamaa akamtaliki. Kwa hiyo yupo nyumbani sasa hivi na akaacha watoto wawili wala kumshughulikia yeye na watoto wake wale.
Sasa umechukua hatua gani sasa?
Hatua niliyochukua mimi ni kuipeleka kwenye chama na serikali.
Tukio baya sana, na hata katika dini vile vile haliko. Kwa hiyo mtu neno la kuacha angalau huwa wanawake mtu wakutia avaa nguo za nusu uchi hamuachi, lakini leo hajaacha neno hili lilokuwa halina nini yoyote maana yake. Kwa hiyo wasifanye hivi hiyo.
Mimi naona hili kwa kweli si jambo la busara, kwa sababu leo umempa talaka kwa masuala ya kisiasa, halafu pengine mkafanya utaratibu mkarudiana, lakini tujue kwamba siasa kila baada ya miaka 5 uchaguzi unapita. Je, itakuwa wewe kila baada ya miaka 5 mwanamke huyo utakuwa unamwacha? Kwa sababu wanawake wengine ndio wana misimamo yao, hawawezi kutoka tu kwenye chama akaenda kukipigia chama ambacho hakipendi. Sasa leo ushamwacha kwenye uchaguzi huu, na je, ukifika uchaguzi mwingine wa 2025 atakwenda kufanya vile vile, atampigia kura yule kiongozi wake anayemtaka. Je, pia utamwacha tena? Sasa mimi naona kwa kweli hili si jambo la busara, ni vyema tuachane nao tuone kwa.
Kidau cha Fanani hakikuishia hapo, kikafunga safari kiguu na njia na kubisha hodi kwa sheha wa shehia ya Gando, Bwana Shaibu Kaimu Nanguja, na hapa anasimulia namna alivyopokea taarifa hiyo.
Nathibitisha kwamba kweli kuna jamaa zangu watatu wameachwa kwa ajili ya kisiasa. Na chanzo cha kuachwa kwao ni kuwa wanaikoria CCM, kwa vile waume wao kuchukua hatua ya kuwacha moja kwa moja.
Channel 10 Up ni ya tofauti na ya kipekee.